Nitakutangulia kusoma kuanzia mstari wa 11. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16. Tafadhali nitasoma kuanzia Waamuzi mlango wa 6, excuse me. Waamuzi mlango wa 6 nitasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 24. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 24, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni aliyekuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo, ndani ya shinikizo, ndani ya shinikizo, ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate ili isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo yake, ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akagusa ile nyama na ile mikate, na moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho yake. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso, nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom, Yehova Shalom, Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ni Yehova Shalom. Hiyo Yehova Shamua ni ya huko studio. Alafu tafadhali tusome pamoja katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nisome Biblia yangu hii ya huko studio, naona inanizingua. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingia katika nchi ya Zabulon na Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa vuna, kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyavyo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani, kama katika siku ya Midiani. Na mstari wa 8, naomba nisome mstari wa 8. Biblia inasema Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Hebu naomba tusome pamoja. Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Tena Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Kwa mara ya tatu, Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe Mungu ulimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani kama ulivyoapa kwa kinywa cha nabii Yeremia. Saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako, upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze, na ulibariki neno lako sasa na kulihuisha katikati yetu. Utupe na utashi na ufahamu na uelewa. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na semina yetu ya neno la Kwaresma, na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 15 mstari wa 18. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Na katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 8, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa Bwana, nitume mimi. Na kimsingi tunaangalia theolojia ya neno nitakwenda. Tunaangalia mambo mawili, theolojia ya neno nitakwenda katika Biblia, lakini pia tunaangalia falsafa ya hilo neno. Angalia theology and philosophy. Na hapa tunazungumzia juu ya life philosophy, falsafa ya maisha kutokana na neno hili nitakwenda katika Biblia, kama Yesu alivyosema nitakwenda niwafungue na kuwaokoa watu hawa. Theolojia yake na falsafa yake. Na asubuhi ya leo ninazungumza juu ya nitakwenda, I will go. Kichwa chetu cha asubuhi ya leo nasema nitakwenda, I will go, I will go, kutoka katika maisha ya shinikizo. Oh my God, what happened? I will go. I will go. Kama unaandika tu, unajua kichwa chetu kikubwa ni nitakwenda au I will go, na tunaangalia juu ya kutoka katika maisha ya shinikizo, kutoka katika maisha ya shinikizo. Okay. Kutoka katika maisha ya shinikizo, na tumeangalia pale katika maandiko yale ambayo tumeyasoma. Wapendwa mabibi na mabwana, tumesoma katika kitabu cha Isaya, lakini pia tumesoma katika kitabu cha Waamuzi. Na neno kuu ambalo tumeliangalia katika kitabu cha Isaya, Bwana alimpelekea Yakobo neno nalo likamfikilia Israeli. Lakini tumezungumza pia jana juu ya mavazi ya Sauli, na hapa nina mshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wachache ambao mara nyingi wananipa feedback ya yale ambayo tunazungumza au tunafundisha. Mimi nitumie fursa hii kumshukuru sana mtu mmoja ambaye ametupa feedback ya masomo, somo lile ambalo nimefundisha jana juu ya kusoma degree nyingi, masters nyingi za degree, na wakati mwingine ni decoration. Na jana tulifundisha hapa asubuhi, na kuna mtu mmoja ambaye amenitumia SMS ya feedback. Simtaji kwa ajili ya privacy kwa kuwa sikumuomba ruhusa ya kumtaja, lakini acha nisome message yake kama ambavyo ameipeleka kwangu. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyoandika SMS yake. Kwa somo la leo Morning Glory limenifanya niachane na elimu za decorations. Anaendelea kusema, nina degree, nina masters, CPA na CPB. Sasa nyie wahasibu mtajua na CPB, mimi hapa hata nashindwa kuelewa. Jana maana kuna elimu nyingine mpaka zinanipisha, yani zinaniua hichi kichwa. Na jana jioni tarehe 28 mwezi wa 3 nikaanza masters nyingine ya masters nyingine ya Project Planning and Management. Ana degree zote hizi na vyeti vingi vya heshima vya uhasibu. Alafu anasema sasa hiyo jana juzi, kwa maana ya kwamba tarehe 28 mwezi wa 3 alikuwa ameanza tena kuchukua masters nyingine ya Project Planning and Management. Kwa somo lako nimeacha hiyo masters, maana ilikuwa ni copy and paste decorations. Nimeanza kujitafuta, soon nitajipata. Pigieni makofi mengi yanayoeleweka ya shangwe. Kuna watu wana madigrii jamani, wangenipa moja nikakaa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni nikawaonyesha kazi hapa mjini. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna watu wana madigrii ya kutosha. Huyu ni mdada, alafu ndio hizo nazungumza juu ya decorations. Lakini sikuwahi kufikiri kwamba mtu anaweza akasoma kwa madigrii yote yote, alafu jana ndio anafunguliwa kwamba hii ni decorations na kuna jambo ambalo anapaswa kufanya zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Muda wangu haunitoshi asubuhi ya leo. Nataka kuendelea mbele hapa kuzungumza juu ya kutoka katika maisha ya shinikizo. Kutoka katika maisha ya shinikizo. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunapozungumza juu ya maisha ya shinikizo au maisha ya shinikizo, tunazungumza juu ya maisha ya Gideon, namna ambavyo Gideon kwa namna ya kipekee na ya tofauti alijiishia kwenye maisha ya shinikizo. Maisha ya shinikizo ni maisha ya, tunasema ni maisha ambayo umejifungia au maisha ambayo umejiwekea lockdown, na watu ambao wanaishi maisha ya kujiwekea lockdown. Naposema nitakwenda, napozungumza juu ya I will go, ni lazima ujue ya kwamba ni namna gani unaweza ukatoka katika maisha ya shinikizo, na ujue kwa hakika ya kwamba Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikiria Israeli. Yaani ukisikia kwamba Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikiria Israeli, ni kwamba Yakobo na Israeli ni mtu mmoja, lakini kwa nyakati tofauti. Yakobo na Israeli, kama unaandika, ni mtu mmoja, lakini ni kwa nyakati tofauti. Bwana alimpelekea Yakobo neno, lakini likamfikiria Israeli. Naomba urudie tena katika hicho kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikiria Israeli. Kwa maana ya kwamba Yakobo ni mmoja wa watu wanaoishi kwenye shinikizo, lakini Israeli ni mtu yule yule, lakini ametoka kwenye shinikizo. Ana kitu kinachoitwa financial freedom and economic freedom, na amekuwa delivered mentally, kiakili, kifikra amekombolewa. Tunapozungumza juu ya Bwana alimpelekea Yakobo neno, lakini likamfikiria Israeli. Kwa maana ya kwamba Yakobo ni kwenye shinikizo fulani ambalo alikuwa anaishi kwenye shinikizo, lakini baada ya kuondoka kwenye shinikizo alimuona Mungu uso kwa uso pale Penueli, na hapo ndipo ambako Yakobo alibadilishwa jina lake likawa Israeli. Na hapa tunapozungumza ya kwamba wale waliokwenda katika dhiki, wale waliokaa katika dhiki, na mtu anayekwenda katika dhiki hatakosa changamko, na wale waliokwenda katika giza na katika uvuli wa mauti, nuru kuu imewazukia. Sasa ni namna gani unaweza ukatoka kwenye giza, mahali ambako umeshinikizwa na giza na ukatoka? Na wakati mwingine ni namna gani ambavyo kwenye maisha ya kawaida kama umezuiliwa na giza na umezuiliwa na shinikizo na haujui ya kwamba lazima Mungu akilituma neno lake linamfikiria Yakobo, neno linamjia Yakobo, lakini litamfikiria Israeli. Kwa maana nyingine hapa tunazungumza juu ya Kuchange your mindset, how to change your mindset. Na lazima uelewe mambo ya msingi hapa. Sasa katika kitabu hiki cha mambo cha Waamuzi tumesoma habari za Gideon. Na habari hizi za Gideon, Biblia inasema alikuwa kwenye shinikizo akipepeta ngano. Alikuwa kwenye maisha ya shinikizo akipepeta ngano kuificha na macho ya Wamidiani. Na hapa kuna mwalimu alishapita akazungumza juu ya maisha ya wapepeta ngano. Maisha ambayo unajikuta unapepeta ngano, unafanya vitu ambavyo it is nothing. Lakini hapa nataka kuzungumza zaidi ya hapo. Na hapa Mungu akakutana na Gideon ambaye alikuwa ana kitu tunachokiita ni self doubt. Kama kuna mtu ambaye alikuwa na self doubt ya kupigiwa mstari kwenye Biblia ni Gideon. Na ni namna gani ambavyo hiyo self doubt inaweza, hayo mashaka binafsi au mashaka au kujionea shaka kunavyoweza kukufunga maisha yako, kukakuweka kwenye shinikizo au kukakuweka kwenye kisiwa, mahali ambako hauwezi kutoka na ukafanya mambo makubwa katika maisha ya kwako na ukashindwa kwenda katika mazingira yale ambayo Mungu amekusudia wewe uende. Tunaposema I will go. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza mambo machache hapa kwa haraka haraka. Katika maisha ya shinikizo, maisha ya shinikizo, maisha ya shinikizo, watu wengi sana hapa wamekamatwa. Wamekamatwa sana watu wengi, wasomi kwa wasiosoma. Maisha ya shinikizo. Hata hizi degree nilizosoma hapa na masters hizi ambazo nimesoma ni shinikizo ya kwamba usiposoma, usipofanya na hii hapa, unaweka na decoration, akihitajika mtu wa namna hii, akihitajika mtu. Sasa mpaka tukuhitaji saa ngapi? Lakini wewe unaweza kutoka na ukatumia kile kitu ambacho umekisomea kama taaluma na ukaweza kufikia kwenye malengo yanayopaswa. Hilo ndio jambo ambalo tunajaribu kuliangalia asubuhi ya leo. Na tunapozungumza juu ya watu waliokamatwa katika mashinikizo, ni nafsi ambayo haipo tayari kutoka from bitter to better. Kuna watu ambao nitazungumza hapa from bitter to better, lakini kuna nafsi ambayo haitaki na nafsi ambazo hazitaki, hazina mpango wa kutoka from bitter to better. Na mara nyingi ukitaka kujua dalili ya mtu ambaye hana mpango wa kutoka from bitter to better katika hali ngumu, katika shinikizo, kwanza anaangalia mapungufu makubwa yanayofisha na kuua na kushambulia uwezo binafsi. Yaani kuna watu ambao wanaangalia kwa dhati, wanaangalia mapungufu walionayo yanayofisha na yanayoua na yanayoshambulia uwezo binafsi au uwezo wa ndani. Na hapa tunasema the Gideon's type of life, maisha ya watu wa aina ya Gideon. Kwanza, kama unaandika, andika aina ya mashinikizo tuliyoyakuta hapa kwa Gideon. Kwanza, kama unaandika, andika aina ya mashinikizo. Moja, mambo yaliyokupata, yani mambo yaliyokupata yanakupa maswali makubwa. Na Gideon akasema hivi, mbona mambo haya yote yamenipata? Kuna mtu mmoja ambaye ana swali anajiuliza, mbona mambo haya yote yamenipata? Yaani hata kama anapita kukatokea tai hawa mandege ndege wanaozunguka hapa, anapita tuko ndege akanya akadondokewa tu tayari. Kwa nini watu wote wamepita hapa Kariakoo, mtaa wa Raha, au hapa mtaa wa Kongo, watu ni wengi namna hii? Hayo mavi ya tai hayajampata mtu mwingine yeyote, yamenipata mimi tu. Kwa nini? Kwa nini huyu kichaa Watu wote wanapita hapa, huyo kichaa animwagie mimi maji machafu. Kumbe kichaa alikuwa na mpango wa kumwaga maji machafu. Atakayompata, tuna zamani wanasema Abdalla Kalawe, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo ukishaishi kwenye maisha ya shinikizo, mbona mambo haya yote yamekupata? Na ndio maana kwenye maombi ukisikia mlokole akiomba, why me God, why me? Yaani hapo, kwa nini mimi Mungu, kwa nini umechagua Mungu, kwa nini ni mimi? Ungetaka iende kwa nani? Unataka nani apokee hiyo crisis ya kwako? Why me? Huu mji wa Dar es Salaam una watu wangapi? Kwa nini mimi Mungu? Haya? Yaani ukishaishi kwenye maisha hayo unayojaribu kuangalia, why me? Na Gideon aliuliza, kwa nini mambo haya yote yametupata? Why? The question, why us? Why me? Ukiwa na hilo swali, ni maisha ya shinikizo, hutoki. Kwa nini watu wote darasani wamefaulu lakini mimi nimepata supplementary? Yaani kwako wewe ni shida kubwa na unajiuliza why? Kwa nini wengine ni weupe na mimi ni mweusi? Basi potelea mbali, nitatumia mkorogo. Oi. Mwisho umekuwa kama Fanta. Badala ya kuwa mweupe umekuwa madoadoa. Excuse me. Why me? Kwa nini wengine wote wameolewa mimi sijaolewa? Kwa nini wengine wote wakichumbia wanaoa, mimi kila mara ninaachwa? Yaani ni tatizo. Nilikuta kijana mmoja, a very handsome boy. Fika ofisini ananiambia, mchungaji we, yani kuna marafiki zangu wote tuliosoma pamoja, ana hesabu yao mpaka wa shule ya msingi eti wameoa, lakini yeye kila akichumbia anaachwa. Why me? Nikamwambia hajatokea wa design yako. Waliopita wote ni sokwe mtu. Hebu punga pamoja na mimi hapa uelewe sawa sawa. Yes. Kwa hiyo ukishaishi maisha ya why me, uko kwenye shinikizo. Kwa nini mimi sikupata mume kama wa fulani? Kwa nini mimi sikupata mke kama wa fulani? My dear friend, imeandikwa usitamani mke wa jirani yako wala mume wake wala chochote alichonacho. Ukipewa ya kwa watu huyawezi. Wacha kutamani vitu visivyokuwepo. Pigie Bwana makofi mengi tena. Haleluya. Huviwezi. Unaona tu wakitambulishana kwenye kitchen party, kwenye sherehe za send off na harusi na kwenye public kama hivi, oh my sweetie, naomba simame, sijui kitu gani. Hizo ni decoration. Pengine wanaongelea pale unapowaona huko walikotoka, kila mtu katokea mlango wake. Wewe uamini. Unafikiri ndivyo alivyo. Alafu mwa, hebu aje hapa, ni uongo. Wewe unaendelea kufikiri tu, Mungu, kwa nini mimi Mungu? We! Bora hata wewe mlitokea hata chumba kimoja. Mwenzako huyu katokea mlango wa 7, huyu katokea wa 21. Alafu mbele za watu wanazidi, unasumbuka tu. Why me? My God, muda wangu sijui kwa nini unaendaga hivi asubuhi. Lakini jambo la pili, Gideon akasema hivi, Bwana alipomwambia enenda kwa uwezo wako huu, Gideon akajibu akamwambia Bwana, nitaenda kwa jinsi gani? Nitaenda kuwaokoa kwa jinsi gani? Yaani ukishafika mahali unasema mchungaji, sina jinsi yoyote. Yaani sina jinsi. Uko ni dalili ya kwamba uko kwenye shinikizo. Sina jinsi yoyote. Maisha yangu nayaona kila kitu, lakini sina jinsi yoyote. Gideon anasema nitaenda kwa jinsi gani? Jinsi gani? Mungu akamwambia usiogope. Je, si mimi ninayekuamuru? Si mimi ninayekutuma? Utakwenda utawapiga hawa Gideoni, hawa Wamidiani kama mtu mmoja. Usiogope, enenda kwa uwezo wako huu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, naenda kwa haraka. Jambo la tatu. Jambo la tatu, Gideon akasema juu ya wewe ni Mungu ambaye ulikuwa na baba zetu zamani, lakini sasa umetuacha. Kwa maana ya kwamba mtu anayeamini kuamini wakati uliopita kwamba ulikuwa bora kuliko sasa. Yaani ukakutana na mtu ambaye anaamini au kuamini wakati uliopita ya kwamba ulikuwa bora kuliko sasa. Na unaweza kusikia mtu akikwambia zamani bwana, zamani, zamani, zamani tulikuwa tunaenda Zanzibar tunafanya biashara Kariakoo. Zamani, zamani viwanja vilikuwa vinapatikana hapa. Zamani, zamani bwana, zamani, zamani shilingi ilikuwa ina, zamani bwana, zamani. Yaani ukishaona mtu ambaye anazungumzia past, anaamini juu ya past, ana majuto juu ya past, na wengine wanakumbuka mpaka mapresidenti waliopita past, serikali zilizopita past. Wakati wa Obama bwana, sio kama wakati wa Trump. Nisitamke hapa kwenu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hapa kwenu si mnakumbuka ipi? Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, nataka niseme ukiona mtu anakumbuka tu zamani na ukaona kabisa idea nyingi kwenye akili yako inarudia tu mambo ya zamani, uko shinikizoni. Unaposema I will go, unakwama kwenye kukumbuka mambo ya zamani. Yaani kazi yako ni kuona fursa zilizopita, serikali iliyopita, mambo yaliyokuwepo zamani, nilipokuwa kwenye shirika fulani, zamani nilipokuwa na hiki, zamani. Yani unazungumzia juu ya past, juu ya past, juu ya past, juu ya past. Na ukiona unakumbuka juu ya past, Gideon akakumbuka akamwambia malaika, zamani ulienda na baba zetu, lakini sasa umetuacha, ndio maana niko hapa kwenye shinikizo hili, ndio maana niko hapa. Zamani, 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 zamani kulikuwa kuna posho, zamani kulikuwa kuna safari, lakini siku hizi ni mahindi ya kukaanga na maji ya kunywa. Oh my God, oh my God, oh my God. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unaishi kwa kukumbuka zamani na unatembea na maisha ya zamani, na kuna vijana wengine, kwa mfano Gideon ni kijana anakumbuka zamani za baba zake. Unaona sasa maisha ya kipuuzi haya. Kuna wengine ambao akina Mama Mari ambao wanakumbuka zamani yao ya mwaka wa 80, mwaka wa 90 alipokuwa mwalimu shuleni pengine. Alafu Gideon akukumbuka tu zamani za kwake. Yaani anakumbuka zamani za baba zake na babu zake. Huo ni ujinga wa aina gani? Yaani wewe una... Na kuna watu kwa kweli hapa anamwambia baba, yani unajua mzee, maisha sasa hivi sio kama yale ya kwenu. Yaani anamwambia baba yake kabisa kwamba maisha sasa hivi sio kama yale ya kwenu. Unajua zamani nyinyi mlikuwa hivi, sasa hivi sio hivi. Sasa Gideon anakumbuka maisha ya baba zake mpaka zamani walipotoka Misri, babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu. Alafu kuna ngoma iko hapa, ni kijana yeye anakumbuka. Hata nikiishia hapo leo mtakuwa mmeelewa. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yaani una kumbukumbu na unafanya reference na comparison, unajaribu kucompare maisha na mababu na mababu na mababu, na umekata tamaa. Mimi nataka nikuambie kuna watu ukikutana nao walioko kwenye shinikizo, wamepauka vibaya mno, wana stress ya ajabu. Muulize kwa nini, atakwambia unajua bwana, tofauti ni kubwa sana. Ukiangalia kama zamani wazee wetu, si unajua kama huku kote Kijitonyama kulikuwa pori. Sasa ukishaona mtu bado anakumbuka, anatafuta pori la Kijitonyama leo, huyo tumpeleke wapi jamani? Apelekwe Psychiatric Muhimbili? Yaani anauliza tunajua huku kulikuwa pori. Sasa hizi pori Kijitonyama, na analikumbuka. Yani kwake ni mada, yani kwake ni subject, kwake ni mada kubwa sana. Zamani bwana, ilikuwa ukisoma mkimaliza tu chuo kikuu, yani mkitoka tu university, kwanza mkiwa form 6 mnaanza kupangiwa kazi zamani. Mkitoka chuo kikuu kila mtu ameshapata mahali pa kwenda zamani. Yani mwalimu, mwalimu, mwalimu tutamkumbuka daima. Mwalimu tutamkumbuka daima. Huyo mwalimu mnamkumbuka daima. Miaka hiyo ya wakati ule nchi ilikuwa ina watu milioni ngapi sijui.
Lakini leo tunaenda milioni 60. Nazungumza nini? Kwa lazima ujue kwa hakika ya kwamba ukiishi maisha ya mtazamo wa zamani, na hata hivyo pia watu wengine wasikuweke kwenye shinikizo kukuambia habari ya zamani. Yaani kila mara mtu anataka uende kwa zamani, unatembea na maisha yaliyopitwa na wakati, kwa maana nyingine, au una maarifa au una elimu au una utashi ama unaishi na fikra zilizopitwa na wakati wa miaka 70, miaka 100, ndio natembea nazo. Mimi kila mara nimekuwa nikisema jamani, tunahitaji mawazo ya sasa yanayoweza kututoa mahali tulipo sasa. Lakini huwezi kutembea na idea ya zamani na unategemea hiyo idea ya zamani ikutoe sasa, iliyopitwa na wakati kwa miaka 100, miaka 70, miaka 200. Idea imepitwa na wakati, we bado unasimama nayo. Unasema zamani, zamani, zamani. Tukitoka chuo tunapewa kazi, sasa hivi hakuna, sijui tukifanya hivi hivyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Maisha, aina ya mashinikizo. Hayo ni aina ya mashinikizo. Lakini shinikizo la tatu ni matatizo ya jumla. Matatizo ya jumla. Matatizo ya jumla ikiwa ni matatizo ya kabila, matatizo ya nchi na matatizo ya kijinsia au jinsi. Yaani unabeba matatizo ya jumla. Gideon alisema mimi ni kabila la Manase. Manase ndio maskini wakubwa katika makabila haya ya Israeli. Na mimi na ukoo wetu pia ndio maskini tena katika kabila la Manase. Na mimi ni mdogo. Sasa haya ni matatizo ya jumla ambayo unakuta watu wanakaa shinikizoni kwa sababu yeye ni wa kabila fulani. Anasema ningeweza kuenda lakini mwenyewe kabila letu bwana. Na sisi wenyewe kabila letu. Ningeweza kufanya lakini kabila letu bwana. Matatizo ya jumla. Matatizo ya jumla. Ukanda wetu bwana, huko tunakotokea sisi huko. Huko Kilimanjaro huko. Huko ya kabisa. Unajua hata ningeweza kuokoka lakini huko Moshi huko bia nyingi mno. Ya, baa nyingi sana. Hivyo. Ningeweza kufanya mambo makubwa lakini natokea Tabora bwana. Wanyamwezi anatokea Tabora. Ningeweza kufanya kitu fulani lakini mie Mzaramo. Yaani kuna vitu ambavyo unachukua matatizo ya jumla. Unajua tungeweza kufika mbali lakini ni ngozi nyeusi. Ni wa Afrika. Ningeweza kufanya lakini bwana hivyo wa Tanzania bwana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukazungumza au ukawaza ndani ukabeba matatizo ya jumla. Matatizo ya jumla. Ningeweza sana lakini hivyo ni mwanamke. Ningeweza sana lakini hivyo ni mwanaume. Matatizo ya jumla. Na Gideon alibeba akatembea kwenye shinikizo na matatizo ya jumla. Na mimi nataka nikuambie, ukishakusanya matatizo ya jumla ukatembea nayo, uwe na hakika hauwezi kumove from one place to another place. Kila mara utakuwa unaona umechelewa na umeshindwa. Jambo la nne na la mwisho, kujiona hufai na uko mnyonge ukijilinganisha na wengine. Aina za mashinikizo ya nne ya tano hiyo nafikiri, ya tano, kujiona hufai na kuwa ni mnyonge ukijilinganisha na wengine. Kuna watu ambao kila wakijilinganisha na mtu mwingine anajiona ni mnyonge, hafai. Lakini Biblia inasema neno lilimfikilia Yakobo, neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli, na mtu yule aliyekwenda katika dhiki hatakosa changamko, hatakosa changamko. From bitter to better. Neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunayo mengi ya kuzungumza, lakini muda wangu haunitoshi. Lakini nataka nizungumze na kukutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba usiogope, ya kwamba neno la Mungu lililotumwa katika Kwaresma hii halitamrudia Mungu bure.
Neno limetumwa kwa Yakobo lakini litamfikiria Israeli. Na ninaamini juu ya divine changes katika maisha ya kwako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Na mimi nataka nikwambie neno la Mungu litakukuta ukiwa Yakobo, ukiwa na mawazo ya aina fulani, ukiwa umechoka, umekata tamaa, ukiwa na mawazo yale yale kama ya Gideon, lakini lazima kutokee divine changes. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo pawepo na mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye maisha yako ya kiuchumi, kwenye maisha yako ya kifedha. Neno lilimjia Yakobo lakini likamfikiria Israeli. Wale waliokuona Yakobo leo, kesho watakuona ukiwa Israeli. Sema amina, halafu mpigie makofi ya shangwe. Haleluya. Pigie tena Bwana makofi. Ninatangaza asubuhi ya leo, from bitter to better in the name of Jesus. From bitter to better, from bitter to better, kutoka Yakobo mpaka Israeli. Wale waliofikiri ya kwamba utaishia pale pale kwenye mashaka ya Yakobo, utaishia pale pale, ndipo Gideoni akajenga madhabahu, akaita Yehova Shalom, kutoka maisha ya kushinikizwa mpaka maisha ya amani. Biblia inasema tafsiri ya Yehova Shalom ni Bwana ni amani, na maisha yako yawe na amani kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaosema amina? Ni hawa wanaoweza kumshangilia Jehova. Simama kwa miguu yako, mpigie tena Bwana makofi mengi. Piga tena Yesu asikie. Pigie Jehova vigelegele asubuhi ya leo. Haleluya. Ninayatakia maisha yako shalom, kutoka kwenye kushinikizwa, kutoka kwenye mashaka mpaka utembee na madhabahu asubuhi ya leo ya Jehova Shalom. Jehova Shalom. Ninakutakia baraka kwenye biashara yako shalom, kwenye kazi ya mikono yako shalom, kwenye ofisi yako shalom, kwenye mipango yako shalom, kwenye nafsi yako shalom. Wako wapi watu wa shalom hapa? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Yehova Shalom. Hata ukiingia kwenye duka lililokuwa linakushinikiza, limekuletea mastress, unapofungua mlango wa duka lako asubuhi ya leo, Jehova Shalom. Wale vijana mlioko hapa, Jehova Shalom. Juu ya ndoto ulionayo, Jehova Shalom. Juu ya mipango ulionayo, Jehova Shalom. Ondoka kwenye madhabahu za kipagani zinazokutumikisha, zinazokuonyesha umeshindwa. Wewe sio mtu wa kushindwa, umeshinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya. Inua mikono yako nikubariki asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wabariki watoto wako hawa. Kila mmoja ameishi kwenye mashinikizo mbalimbali ya maisha yake, na mimi ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninambariki, ninamfunika damuni mwako. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu kapate kumfunika. E Bwana, uso wako uende pamoja naye. Ninatangaza hivi leo kwa damu ya Yesu, madhabahu za kipagani zilizokuwa zinamtesa na kumtembeza katika mawazo ya shinikizo na kuishi kwenye shinikizo la kushindwa kufanya chochote katika maisha yake, asubuhi ya leo ninatangaza imejengwa madhabahu mpya katika maisha ya watoto wa Mungu, katika kila taaluma, katika karama na vipawa na huduma na biashara na miradi. Yehova Shalom, Jehova Shalom, Jehova Shalom, Jehova Shalom. Wape amani.